Zamani. Kisugu. Nikutana naye asubuhi hapa, alikuwa na simanzi simanzi kidogo, nikamwambia hamna, ni mambo tu ya pre-season hayo, yasikujaze upepo, ni mambo tu ya kawaida hayo. Tupo kwenye jambo la robo finali, ndugu zangu waandishi wa habari. Tumeweka rekodi ya kucheza robo finali ya CHAN. Lakini kwa kikosi tulichokuwa nacho, kwa timu tuliyokuwa nayo, kila Mtanzania ndani ya nafsi yake atakuwa anasema pia tukiishia robo finali haitatosha, kwa sababu tuna timu nzuri kuliko timu zote zinazoshiriki CHAN mwaka huu, na hiyo ni fact. Sisi timu yetu karibia 70% ya wachezaji wetu huwaga tuna shift nao national team inapocheza mashindano yale makubwa makubwa na wachezaji wa nje, 70% huwaga tuna shift nao. Hakuna timu kwenye CHAN hii ina hiyo advantage, sisi tunayo. Kwa hiyo sisi ukipanga orodha ya powerhouse zile, sisi ni namba 1 kwenye CHAN hii. Yaani sisi ni favorite kuchukua CHAN. Kwanza inafanyika nyumbani na tuna timu nzuri. Nimeanza na hili ili nimeona mitandaoni huko imeanza maneno maneno kwamba unajua hapo robo finali hatujajitahidi bado. Tulikubaliana tunavyoanza mashindano, kauli mbiu yetu linakuja nyumbani. Nyumbani haiwezi kuja lawama, takuwa lije kombe. Yale maisha ya kurudisha nyumbani lawama tumeshayaacha. Timu tunayo, wachezaji wana quality kubwa, na huu ndo mwaka wa kuileta CHAN kwenye ardhi yetu ya nyumbani. Sasa Mungu mwingi wa rehema amejalia robo finali tunakutana na Morocco. Nimesema ni jambo zuri na nimemshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii mechi ina picha zaidi ya mbili. Zaidi ya mbili. Kwanza ni mechi yenye heshima kwa taifa letu, ni mechi yenye heshima kwa ligi yetu, ni mechi yenye heshima kwa wachezaji wetu. Yaani ukiangalia kwa fakta zote, hii mechi sisi tunaihitaji zaidi wanavyohitaji Morocco. Yaani tuna kitu tunatakiwa tu prove kwenye hii mechi na Morocco. Nimeona watu kama wameanza kuingia ingia uoga hivi. Na majirani zetu wa Kenya, mheshimiwa, kila ukiingia mtandaoni sasa hivi ni kama wanatujaribu hivi. Nimesoma comment jana, kocha wa Kenya anasema kwamba Tanzania tutaona walichokutana nacho wao kwenye kundi la kifo. Lile kundi la kifo lile. Lile kundi la kifo lile. Pambana mpaka wamepata goli ili wakae juu pale watukwepe. Yeye kama ana hamsi angekubali ende sare ile. Afu aone moto. Sasa hii kuzungumzwa sana hii maana yake sisi ni wakubwa na watu wanatuogopa. Watu wanatuhofia kama Tanzania. Tusijichukulie poa. Huyu Morocco kwetu sisi ni underdog. Yaani naweza kufanya discussion popote na mtu yoyote, ni underdog kwetu Morocco. Sisi we have better players by far kuliko wao. Better players. Hatuna sababu ya kuogopa. Hatuna sababu ya kuwa na hofu hata moja mbele ya Morocco. Tumeruka na Morocco, wale wanakuja na nani na kina Ziyech, tumeruka.